Baba Eusebius, itifaki imezingatiwa. Nitoe shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye amemjalia baba huyu uhai na zawadi ya wito pamoja na wazazi wake ambao walimpatia malezi ya msingi na hatimaye amefika huku mpaka tunapomsindikiza siku ya leo, zawadi katika kanisa. Huyu baba kama mlivyosikia, na mimi singependa kwenda mbali zaidi, isipokuwa tu basi ni mchungaji wa namna yake, halafu amefariki siku ya mchungaji mwema. Ni zawadi ya pekee ambayo ameipata. Amekuwa parokia ya Muhukuru, ni bado parokia teule na ina padre moja tu. Bila shaka na yeye anamfahamu kuwa nikimwomba atafika. Hakuomba hata mapadre wa jimbo, isipokuwa alimtafuta Baba Bruno, wanamfahamu. Sijui kama kuna parokia wasiomfahamu Baba Bruno, lakini tukijua kuwa hawa ni wamonaki, hicho sio kipaumbele cha utume wa aina hiyo, lakini amejiongeza. Nadhani alikuwa anashindwa kutofanya kitu, badala yake akaona ni afadhali afanye hivyo. Nimeangalia mapadre mliokuja na hasa kutoka jimboni kwetu hapa ya Songea, huwa hatuhesabiani, lakini kwa kuangalia angalia tu mlipita hapa 65 kwa mapadre mliofika hapa, sijui kina nani huwa wanasindikizwa kwa idadi hiyo, labda moja ni karanga katika rekodi ninayoweza nikaona kwa mapadre. Mmekuja sababu mnamjua, mnamfahamu alivyo parokia hizi za wenu, na hasa kwa namna ya pekee Mtyangimbole humu sijui wapi. Lakini sasa mahali alipoenda ni Ukulu, kutoka hapa ambako ukaingia mjini hapo, ukipita njia ya kawaida unao kilomita 40 40 hivi zimefika. Tuachie wale wa mikato ambao wanaweza wakakata karibu kilomita 5 au 10, lakini kutoka pale mjini ukaipate Mwaukulu unaongelea kilomita 80. Sasa mjumulisha hizi za hapa, halafu akaenda kule Muhukulu, na ukifika Muhukulu unaenda Mkenda, ndio mpakani mwa Msumbiji. Pale pana kilomita tena kama 80 80 hivi hivi unapoelekea kule hazipungui, ni pembezoni. Huyu baba ameenda pembezoni, sio nafikiri parokia huko na Kagugu sio ya eneo hili ama Mawa, ni mbali zaidi. Ndugu zangu, kwa namna pekee watawa na hasa wahanga, msiogope tukialikana, mwende pale alipofika Bruno, Baba Bruno, na akahitimisha huduma yake pale. Basi Mwenyezi Mungu amjalie raha ya milele. Msiogope kama tukienda kule tutapitia njia ya Baba Bruno. Njia aliyopitia ni takatifu, kwa hiyo tusihofu. Basi natanguliza shukurani katika hilo. Niwashukuru sana ninyi nyote na uwepo wenu mahali hapa. Tuombeane ili sasa Turudi salama katika safari zetu. Mwenyezi Mungu abariki, ili kila mmoja aliyekuja hapa aneemeke katika kurudi salama kule tulikotoka, na tuzidi kuombeana kabisa kabisa. Na nyinyi waamini mtuombee. Nilikuwa naona wakati fulani anapohubiri mhubiri, anapowaambia maaskofu anajibu mwenyewe. Basi ndugu zangu, cha msingi muwe kweli kondoo, kwa sababu siku hizi tuna changamoto, watajitoa kama akina Baba Bruno, lakini matunda yake sisi wenyewe kule tunaopata, basi nafikiri watu wanatwanga katika kinywa, wanatwanga moja, hatufiki mbali. Tuombe ili kusudi na sisi tuzae matunda mema. Asanteni sana sana, na kwa namna ya pekee pia wanaotuhifadhi hapa mahali hapa. Basi kabla sijatoa baraka, nibariki chakula huko mtakapokula.